Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2023. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha sita mwaka 2023 kuungana na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, tumejionea jinsi ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeweza kutoa tangazo maalum kwa vijana wa kidato cha sita. Kikubwa vijana wa kidato cha sita form 6 wanahitajika kwenda JKT. Ingia kwenye tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa www.jkt.go.tz. Vijana wenye mahitaji maalum wameelekezwa kuripoti Ruvu JKT. Hii hapa ni Ulinzi Channel. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz. Asante, endelea kutufuatilia.